Unasikia wazalendo nao ni wasaliti, wengi wao ni wasaliti. Problème bwana journaliste, je, haiko kwa sababu wazalendo ni wasaliti, kwa hiyo na wenyewe wanajifanyafanya hivyo tu, sisi wazalendo bwana, lakini na wao ni wasaliti wengi. Au kweli tatizo ni kwamba FARDC ndio inawanyima commandement militaire? Hapa unasemaje hapa? Sasa na mimi nimeileta mahakama ya Iyambaletu TV ambayo ni watazamaji. Ili jambo wewe unalisemaje? Kabla mimi sijaja kulijibu, na mimi sitalijibu hadharani, mimi nitalijibu in private kwa mtu aliyeniuliza. Lakini wewe unasemaje, mtazamaji wangu? Wazalendo ndio wanashindwa kupigana vita au wanakosa commandement militaire ya FARDC? Andika komenti yako polepole pole, taratibu nitakuja kusoma, na bila shaka ANR itasikia, bila shaka presida atasikia, FARDC itasikia, wazalendo atasikia, na wewe analize yako juu ya point hiyo. Okay. Kabla sijasoma sasa ma comment, niende kwenye habari yetu ya kwanza. Kwanza kabisa nitoe pole sana kwa dada huyu ambaye anaitwa dada Fani Kayembe. Dada Fani Kayembe tunamfahamu. Huyu ni dada ambaye yeye asili yake ni mtu wa huko Lualaba. Wakati M23 bado iko Bunagana, dada Fani Kayembe alipata umashuhuri baada ya kujiunga na M23, na wadada wengi walikuwa wajiungi, wanasiasa wengi walikuwa wajiungi, lakini yeye akajiunga na kujitangaza hadharani, akafahamika sana. Na katika msafara wa kina Corneille Nangaa utawaona na kina Willy Ngoma, utawaona na kina Bertrand Bisimwa, utawaona wao tu na kina manake Wagalatia wote akina Corneille Nangaa na kadhalika. Huyu dada Fani Kayembe alijiunga na M23 na yeye wakawa wanampromettre kwamba atakuwa gouverneur wa province ya Lualaba. Ndiyo promesa ambayo alikuwa amepewa na M23, na wakapresize mpaka na tarehe, wakamwambia Juni, manake mwezi wa 6 2025 ndiyo atakuwa yeye ameshakuwa gouverneur wa Lualaba. Mwezi wa 6 2025 juin ndo alitakiwa awe presente rasmi gouverneur de Lualaba. Kwa hiyo alijitahidi, alifanya anavyoviweza. Kama angekuwa mtu wa kuzaa, na sana angezaa hata na bakolonele bote ba M23. Kama angekuwa mtu wa kuzaa, yawezekana hata angezaa na Paul Kagame, angezaa hata na bajenero bote ba Rwanda. Sasa sijui hakupenda kuzaa, sijui mtoto ndo alichelewa kupatikana, sijui Mungu alikataa isiwe hivyo, sijui alitoa, lakini yeye alijiweka sakara dao dao, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose. Sakara dao rrr, wanarusha juu, yule ambaye atakuwa wa kwanza kuokota anaokota amepata, na ndio amekuwa dada Fani Kayembe ili awe gouverneur wa Lualaba. Sasa kuliko kuwa gouverneur wa Lualaba, ameambulia na yeye kupigwa makarto rouge na makarto jaune na nchi za mbali, Marekani ikiwemo. Hivi dada Fani Kayembe anaendelea kusisitizwa na serikali ya Marekani. Hizi ni taarifa za ndani ambazo hazitatangazwa kwenye televisheni yoyote wala hazitatangazwa kwenye TV yoyote ya Rwanda wala ya Kongo, mpaka ya Mbaletu TV, mzee wa kufukunyua. Maanake hizi nimezifukunyua ndani kwa ndani kwenye mafaili ya chini ya begi la Trump, ndo nimezikuta hizi. Huyu dada Fani Kayembe, huyu wa kichwa kimeenda juu hivi kama boga alijakomaa sawa sali na kwenda juu hivi, mnamjua. Anaambiwa na Marekani hatakiwi kuonekana ndani ya ardhi ya Kongo. Marekani inamwambia sio kwa barua, ni taarifa anapewa tu ambayo manake hawezi kupigiwa hata na ambasade ya Marekani, hawezi kupigiwa kwa madharau tu. Ni taarifa anaambiwa na zimfikie na zikamfikia. Hautakiwi kuonekana kusole Kongole, ondoka. Hautakiwi kuwa ndani ya ardhi ya Kongo. Sasa wakati napeleleza habari hiyo, nikaja kuambiwa ye Kumbe viongozi wengi wa M23 huwa wanapigwa sanction za chini kwa chini ambazo hazitangazwi, ni mainformation tu wanapewa toka ndani ya Kongo, toka ndani ya Kongo. Ndio maana unakutaka hata watu wengine wa M23 wanapoteaga ndani ya Kongo, hatujui walienda wapi, hatujui wako wapi, kumbe wamefukuzwa kimya kimya. Wewe toka huu mwaka wote usikanyage ndani ya Kongo, toka, na ukikanyaga tunakudondoshea papai na utakufa. Wanatoroka pye pye. Na hiyo dada Fani Kayembe amefukuzwa na Marekani asikanyage ardhi ya Kongo, ila sijapata ni kwa dele gani anatakiwa au amerudi. Sasa amevuna kufukuzwa ndani ya Kongo wakati alitegemea kuwa gouverneur wa province ya Lualaba. Depuis 2025 amevikosa. Hapa kuko message ambayo ni ya mkubwa sana. Watu wote wenyewe wanajoindre M23, mimi niwape message, mzee wa habari mbichi, mchungaji, kwamba hakuna faida mtakayoipata yoyote katika kujoindre ama kujiunga na M23 kwa zile promese ambazo mlipewa. Hakuna faida yoyote mtakayoipata. Promese zote zitaishia chini na promese zingine zitalipwa kwa kifo. Nimepigiwa simu majuzi hapa huko Goma, majuzi tu hapa huko Goma kuna wafanyakazi kama watatu walikufa wa M23. Hawa wafanyakazi walikuwa wanafanya kazi kwenye frontiere ya Rwanda na Kongo. Manake hawa vijana wa Uvira, wa Goma, Bukavu wameona ni dili kufanya kazi na M23. Wanaomba kazi, wanaomba kazi, njoo mfanye huku, na wanamobilize wengi, njoo huku kuna hela, na vijana wengi wanaenda kuomba kazi kwa M23. Sasa M23 imeanza hata na kuwaua wale, sio vile tena eti wanakukuta ndani wanamuiba, wanapiga risasi. Information zangu za ndani zinaeleza kwamba wanaanza kuwaua kwa maksida, kwa sababu wengi wanaenda kwenye mafrontiere na kwenye kazi wanapanda mamoto brrrr, anaenda anapanda moto brrrr, anaenda. M23 inaanza kutumia magari hata kuwaua hao. Unapanda moto brrrr, gari limeshategeshewa hapo, mpo kwenye moto, gari nyuma yako, wakati mnasimama pale mnasubiri taa, mnasubiri nini, wanawahua. Ili sasa wafike mahala hata hao wakongomani wanaomba hizo kazi wawe wanaogopa, ili waanze kurudi nyuma kuziomba, ili vijana sasa kutoka Rwanda wenyewe wenyewe wawe wanazifanya hizi kazi. Mimi ni kuombe, haijalishi umepewa kazi na M23, haijalishi umepewa promesse na M23, M23 sio chochote. Kama akina Willy Ngoma, kama akina Magloire Paluku na wengine wengi, tunahesabu tutachoka. Wengi wameuawa na M23, wasoda wengi wameuawa na M23, wakadre wao wengi wamekufa. Wewe Kongole, sio hata politicien, na hata ukiwa politicien sio ndugu wa Kagame. Kagame atakupenda kiasi gani? Kwa taarifa yako leo, kama unaona Corneille Nangaa anaishi, anapumua, ni kwa sababu ya uwepo wake. Hakujapatikana mkongomani mwingine ambaye atakuwa na influence politique atakayesimama pale. Lakini ukweli ni kwamba vile Corneille Nangaa Mgalatia yule unavyomuona pale, yeye ni sawasawa na maiti. Corneille Nangaa ni sawasawa na maiti. Maana yake anatembea ni kama yupo kwenye madrip, kama yupo kwenye maserum. Kwa wale ambao walifanya deontologie medicale, angalia Corneille Nangaa kama anafanya diskuru, kama anaongea, utaona tu ni kama maneno anayaforce yatoke. Kama anaongea lakini anaforce maneno kutoka. Ile inakuaga inasababishwa na nini? Moyo wake, roho yake haina amani. Kinachoongelewa kwenye kinywa hakiko ndani ya moyo wake. Kwa hiyo anaforce vitu ambavyo haviko ndani yake vitoke. Hivyo utaona kwa wataalamu watu ambao wanajua kuandika ma speech, madiskuru na kuprepare madiskuru watakubaliana na mimi. Alafu utaangalia sura ya Corneille Nangaa na diskuru yake havimatch, havina combinaison.
Viko always tofauti, maneno anayoongea na geste, muonekano wa sura yake haviambatani. Hapo kwa msomi yeyote na leader ambaye iko na professional leadership atakwambia huyu bwana anaongea vitu ambavyo haviko ndani yake, anaongea vitu ambavyo amepewa aongee, ila yeye haiko na vitu hivyo. Sasa kwa M23 hakuna kitu. Mimi ni shauri bakongole bote mutoke, mumedanganywa, hakuna faida mtakayo ipata. Hiyo ni siri. Na politiki the way tunavyoimene na kuipeleka M23 inaenda kuisha, kuisha. M23 inaenda kuisha, yani itaisha polepole pole. Kama ambavyo unaona kichwa cha habari kinavyosema Rwanda inakamatwa kitaalamu. Manake M23 itaisha polepole kama mgonjwa wa sida. Unaona mgonjwa wa sida anakuwa na sida na anakuwa anagonjwa, anaumwa, lakini hajui kama anagonjwa. Saa ingine atakuja kuambiwa tu na bavoisin, wewe unagonjwa, mbona unaenda unapungua pungua, wewe unaumwa na mtu ajui. Sasa ndio gisi M23 iko sasa hivi inaenda inakufa, afya sante yake inaenda inaisha, na yenyewe M23 haijui sante inaisha. Ngoja nikwambie the way, namna ambavyo sante yake inaisha. Kitu cha kwanza, M23, angalia spidi ama vitesse yenye balitoka nayo wakati wanakuja kukamata, wanatoka Bunagana wanakuja kukamata mpaka Bukavu. Ile spidi ambayo walikuja nayo, ile ndio inakuaga spidi ya movement yenye iko na nguvu, inatembeaga vile. Movement yenye iko na politiki ingali vivante inatembeaga vile. Movement ambayo inakwenda kusucceed, kufanikiwa plan zake, vile ndio gisi inatembeaga. Maana yake wanatembea Bunagana, wakaranje mapla hapa na hapa, wamefika Minova, wamekuja Goma, Buka. Yes, kwa spidi ile, kwa vitesse ile Kinshasa wangefika. Lakini walipokutana na watoto wa nchi ya Kongo, unaona Kongo ina wakongomani na wenye Kongo yao. Kuna wakongomani na wenye Kongo yao. Ni kama vile watu wote wanazaliwa wa baba mmoja, lakini kuna mtoto baba anasema huyu nikifa huyu ndiye atakayenilea, nikizeeka huyu ndiye atakayenilea, nikifa huyu ndiye atakayenizika. Baba ana watoto wa namna hiyo, na wengine ni wa kwake wote, lakini anasema huyu moyo wangu uko kwa huyu, nikizeeka mimi nitalelewa na huyu. Sasa wakati vita vinakuja huko, vikafika sasa kwa Wakongo yao ambao wao wanasema hii Kongo lazima tuilee, tuilinde, tuitunze, tuiproteje, hii ni Kongo yetu. Ikafika kwa wenye Kongo yao sasa, waliojua uchungu wa Kongo, wanaojua thamani ya udongo. Taifa teule likapiga M23, ilipiga chelele. Unajua chelele? Chelele maana yake kama unaendesha baskeli velo, unakuwa muvitesi ya kabambi sana. Sasa ukikamata frein zote mbili kwa ghafla, ile piu, ile velo inakuwa inakamata frein na mpaka direction inageuka. Ulikuwa unatoka ku nord unaenda ulikuwa unatoka ku nord unaenda ku sud. Sasa ni ile guidon inageuka prrr, direction inageuka sasa tena wapi? Ku nord kwenye ulikuwa unatoka. Hiyo ndio inaitwa chelele. Sasa walipofika kwenye Wakongo, Wakongomani wa Kongo yao, walipiga chelele kuliko waende wanakoenda, wakarudia direction ikageuka chelele. Corneille Nangaa alisema hawajui verbe nyingine, hawajui kuconjuguer verbe nyingine, wanajua kuconjuguer verbe ya avancer avancer, hawajui reculer. Waliofika CH leo wako Kamanyola. Hiyo ni avance ya virusi vya ukimwi, manake wao wameshakuwa na virusi vya ukimwi. Walikuwa wanatukana jeshi la Kongo na wazalendo sana, wa fumeurs de chanvre, hawana hata mtu wa kumobiliser vita kwa sasa hivi M23. Mtu kama Willy Ngoma ambaye alikuwa anatoa uhai, Hata kama wamefeli, wameshindwa, Willy Ngoma alikuwa anatoa pumzi ya chama, anajenga espoir, analeta angalau espoir ndani ya armée na ndani ya mouvement. Hawana mtu wa kuremplacer Willy Ngoma na mtu wa tala kama Willy Ngoma. Na kufa kwa Willy Ngoma mpaka leo bado kuna uwisha watu wengi ndani ya M23. Kufa kwa Willy Ngoma na kukosekana kwa mtu kama Willy Ngoma ndani ya M23 kunafanya M23 mpaka sasa hivi ikose équilibre. M23 haina équilibre yoyote. Kama hawajatoka Rubaya, hawajatoka Goma, hawajatoka Bukavu, sio kwa nguvu yao, ni uzembe na udhaifu wa FARDC, uzembe na udhaifu wa mikataba inayosainiwa, uzembe na udhaifu wa bapolitisie ba Kongo, uzembe na udhaifu wa namna ya kuplanifie vita, na kule tu watu kuamua tutegemee tunafanya madialogue, kwa hiyo tu dialogue zimalize vita. Hata wenyewe M23 sasa hivi wanapiga magoti kwa Marekani akaze, tuheshimu dialogue s'il vous plaît, tuheshimu dialogue s'il vous plaît, kwa sababu après dialogue hawana energie nyingine yoyote ya kufanya, hawana energie yoyote ya kufanya ili kuresist kwenye vita, hawana. Dialogue ndo energie yake pale. Sasa kama gouvernement ya Kongo ingeona hivi ninavyoongea, mzee wa habari mbichi, na imesha observe, imeona hawa watu hawana chochote, hawana hata mamunition, hawana hata chakula, hawana hata commandement militaire. Sultani Makenga mwenyewe hajulikanange sasa hivi haliko. Sultani Makenga anakuwa kama anakufa, anakuwa kama anafufuka, anakuwa kama anapona, anakuwa kama yuko mautiuti, hayuko sawa. Manake li mouvement la M23 limekuwa kama lile li box la kibiriti, likikanda kile cha alimete, kile kakikanda ka alimete, kale ka box ka kuwekea njiti mishale, Ukikakanyaga kale kanakuwa kana yumba yumba ye ye ye, manake pembe hazikai sawa ye ye, ukipeleka huku kana yumba yumba. Ndivyo ambavyo M23 imekuwa hivyo, hawana lolote. Mimi nakwambia hizi ni za ndani, ila jeshi letu halijaamua kupigana, gouvernement yetu haijaamua kupigana. Ona gisi waibu walitembea kwa spidi, ikionyesha ibu opinion nationale na internationale kama ina uwezo wa kupigana. Sehemu wapo kwenye 40 km, 30 km, kesho yake wamefika Rubaya. Wapo kwenye 30 km, kesho yake yes, ile inaonyesha jeshi lina nguvu ya kupiga, ila gouvernement sijui anawazaje. Leo naenda Kinshasa. Abonnez-vous s'il vous plaît. Niko na habari za bien sana leo. Niko na habari za bien sana. Leo kule Kinshasa, Christian Tshiwewe na wa generals wengine wengi leo walisikilizwa kwenye mahakama kuu ya jeshi kulingana na dossier zao, madosie mbalimbali. Sote tunajua Christian Tshiwewe dossier yake ni ile dossier ya kutaka kutumiwa kutaka kufanya mapinduzi, kumpiga president coup d'etat. Zikawa na dossier zingine akatumiwa kwenye dossier kama saba hivi, mashtaka kama saba Christian Tshiwewe. Na leo ndio alikuwa anasikilizwa. Maamuzi hajatoka, wamesikilizwa leo na mzee ameshakuwa na stress. Christian Tshiwewe ameshaanza kuwa na stress. Na kwa kuwa ni mchungaji, mimi ni mshauri tu aangalie namna ya kutubu. Kutubu kwa sababu serikali kuna wakati haichezi na watu. Fatshi Béton anaweza akacheza na politike, Rwanda bwana tufanye hivi, Marekani bwana, ni politiki ambayo haitushe vi yake. Lakini politiki ambayo inakwenda kutushe vi yake, yeye sio robo, anaogopa kufa, hapana mchezo Fatshi Béton. Kwa hiyo politiki yenyewe nataka kutushe vi yake kwamba afe, ye atalala na wewe kitandani. Kwa hiyo vile kina Christian Tshiwewe wako pabaya. Christian Tshiwewe Wako pabaya. Vile Fatshi Béton amenyamba kwenye kamba ya mkoba, utaubebaje huo mkoba? Kamba za kushikilia mkoba ubebe, ndo amenyambia Fatshi Béton. Ni hatari. Ona ndugu yangu, ona rafiki yangu hapa Constant Mutamba. Hajafanya chochote, lakini kwa kuwa alikaliwa chini vizuri na Fatshi Béton akaja kugundua na yeye pia, hapana, huyu bwana sifa yenyewe anakuja naye, anapendwa sana na watu, anaongelewa sana na Kiniamba Letu TV na hata huyu bwana anakuja kwa spidi kubwa. Labda tukienda kwenye uchaguzi akigombea ama mandangu ikiisha, huyu bwana hapana, ngoja kwanza tusimpigie sone, lakini tumwambie tu hange ya mdomoni atoke njiani akawe. Constant Mutamba ni mtu mzuri na president anajua na nashu inajua. Constant Mutamba ameambia tu kaa kwanza pembeni, sio utupishe, simama pembeni ili vitu vingine viende sawa. Mwanaume atatoka, sisi ndo tutaongoza gouvernement ya kina Constant Mutamba. Mimi ya Constant Mutamba utaniona pale, gouvernement ya Constant Mutamba utaniona pale. Sasa uniambie ninafaa kupewa ministere gani ama institution gani? Hako nako ningetaka hata watu wawili wa komante hapo. Mimi nitumike mgouvernement moja na Constant Mutamba, anipe ministere gani au anipe institution gani inayonifanana ninaiweza kuifanya sawa. Mzee wa habari mbichi. Sasa kuko generale mmoja ambaye yeye amehukumiwa leo. Hukumu yake ya kwanza imekuwa kumtoa madaraka na kumweka pembeni. Huyo anaitwa General Rwibasira Oyombu Obedi. General Rwibasira Oyombu Obedi. Huyu amewekwa pembeni leo. Na yeye anahusika na nini? Yeye ndo anahusika na école militaire, maana yake mafunzo ya kijeshi. Yeye ndo anahusika na discipline, mafunzo ya kijeshi, nizamu za kijeshi, ideolojia ya kijeshi. Maana ile mtu atengenezwe awe mwanajeshi, yeye ndo anahusika na hii. Kwa hiyo ilikuja kugundulika kwamba zile ideology, unajua kule jeshini watu huwa wanafundishwa mafundisho mbalimbali. Sasa kwa taarifa zangu za ndani zinaeleza kwamba wakati nauliza huyu kwa nini hii, nilikuwa nimeshapenyezwa kuambiwa kwamba hapana, jeshi linapokuwa linapewa mafundisho huwa linapewa mafundisho mitaala na mitego inakuwaga kwenye mafundisho, inakuwaga mnafundishwa sei mafunzo haya, mafunzo haya, mafunzo haya. Mnakuwa pia mmefundishwa jeshi la Rwanda huwa linapigana hivi hivi, jeshi la Japan hivi hivi. Mnapokwenda kupigana na jeshi la Rwanda ambao wao upiganaji wao ni hivi, mnatakiwa ninyi mpigane hivi hivi ili muwadhibiti wale. Mitego, manake watu wanafundishwa na namna ya majeshi mengine. Hawa mkikutana na hawa mpigane hivi. Ni kama vile timu ya mpira, tunakwenda kucheza na Arsenal, sisi ni Barcelona. Arsenal wanacheza hivi, wanacheza, wanacheza. Mashambulizi yao wanaanza pembeni kwenye mawinga, wanakuja kuingia. Hawa wanaanza mashambulizi katikati. Manake huwa wanasoma vita na namna ya kuvipigana. Kwa hiyo hata kwenye mafunzo ya kijeshi kuna politiki kubwa. Sasa huyu bwana ilionekana katika kudiscipline armée congolaise aliingiza faiblesse, aliingiza faiblesse ndani ya jeshi. Unaona sasa, aliingiza udhaifu. Utaku Mungu nisaidie. Aliingiza udhaifu ndani ya jeshi la Kongo, likawa jeshi linafundishwa, lakini kumbe kwa muda mrefu alipunguza uzito wa mafundisho ya kijeshi, alipunguza uzito wa ukatili ndani ya jeshi, mafundisho yakaregezwa fulani ili lionekane kama ni jeshi ambalo limebwedo, jeshi ambalo mafundisho yake hayajaiva sana. Unaona politiki, unaona politiki baba. Politiki sio tu kupiga kura, mpaka kwenye jeshi. Na ukiangalia hili jina hili Rwibasira, Rwibasira, hili jina linafanana wapi? Rwibasira. Mimi alivyonitumia picha yake ndo Rwibasira hii. Nimeona sura imeregea regea, haijakaakaa kikatili, sura imeregea regea sana. Unajua Kongomani wana sura zao fulani hivi za kimbingu mbingu, sura zinazofanana mbinguni mbinguni, maanake sura zinazofanana kazi tu hapa hapa kazi, sio sura za ubisho. Sasa nimeona hii sura inaonekana kama ubisho, sio sura ya kazi. Nikasema labda ni mmoja kati ya Wagalatia, sijui, lakini anyway, huyo amewekwa chini na nafasi yake amewekwa ndugu Kalonda. Kwanza aasime hapo mpaka pale ordre nyingine itakaposhuka. Lakini Mr. Kalonda ndio huyu sasa. Ukiangalia jina huyu, kwa sababu kitoka jina la Rwibasira, Rwibasira, Rwibasira na jina Kalonda, unaona Kalonda jina lenyewe linafoka Kalonda, alafu Rwibasira limeregea, rwe re re Kongore Kongore Riba Kongore Rwibasira Rwibasira Kongore. Amewekwa chini, bado amewekwa mtu mwingine. Sasa kwa mfumo huu Rwanda inakwenda inapunguzwa nguvu hata ndani ya jeshi, pole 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 pole, watawekwa pembeni tu pole pole pole, pembeni pole pole. Tunakwenda Uganda. Siku ya juzi nchini Uganda kulikuwa na kikao kikubwa ambacho kilifanywa na Wanyarwanda wa Rwanda ambao wanaishi ndani ya Uganda. Na wao kama unavyojua Wanyarwanda hata ndani ya Uganda wako ndani ya politiki, wana vyeo mle mle. Nchi zote hizi za ukanda wa Afrika kwa ukanda wa maziwa makuu, Afrika ya kati, Afrika Mashariki, Wanyarwanda wamejiingiza sana kwenye nchi nyingi. Nenda Tanzania utawakuta Wanyarwanda mpaka serikalini. Nenda Burundi utawakuta mpaka serikalini. Uganda ndio wale wale, Rwanda ndio kwao, Kongo bwana mkubwa na bwana mdogo, Kenya usiseme. Sasa juzi katika kikao cha Wanyarwanda ambao wanaishi ndani ya Uganda, wao walisema hadharani kabisa, wakiwa wanaambia serikali ya Rwanda, au Wanyarwanda sasa wa Rwanda, Wanyarwanda wa Rwanda ambao wanaishi Uganda, wao waliambia serikali ya Rwanda kwenye kikao chao, wanasema hadharani kwamba ifaleke Uganda iangalie sheria zake vizuri, sheria ya nchi yake iangalie vizuri, lakini pia serikali ya Uganda iangalie vizuri namna inavyoishi na watu wote, lakini pia namna inavyowatrete wale Watusi au Wanyarwanda ambao wako ndani ya Uganda. Ikawe na alerte, wakawa na alerte Rwanda na Uganda hivi, kwa maana wanakuja kugundua kama huu mgogoro uliopo kati ya Rwanda na Kongo ni kama unakuja kuafekte vitu vingi kisiasa, kiuchumi na kimahusiano ndani ya nchi ya Uganda. Na wao kama Watusi au kama Wanyarwanda ambao wako Uganda wanaona kama vile haki zao nyingi kama zimeanza kupotea. Wanaona kama uhuru waliokuwa nao, uwepesi wa kufanya vitu ndani ya Uganda kama unaminywa, unafungwa. Wakawa wanaambia serikali ya Uganda iwe makini, iangalie hili jambo vizuri, na kama haitaangalia vizuri hili jambo, lakini pia na kuangalia sheria zake namna zilivyokaa, ile M23 inayosemwa ndani ya Republique Democratique du Congo, wasishangae hata pale Uganda kumekuwa M23 nyingine. Wao walisema hadharani, wao wamesema hadharani kutakuwa M23 nyingine Uganda. Wao wamesema hadharani. Na kama utataka hata clip video, mimi nitakupa. Kwanza nitamwambia chargé de technique aweke video hii ndani ya grupe WhatsApp la magrupu WhatsApp ya Iyamba, usikie mwenyewe wanasema hao. Sasa nikukumbushe kitu kimoja kinachoendelea kati ya Uganda na Rwanda. Mimi ninapenda sana siasa ya Watusi, hata kama wajuagi siasa. Siasa yao kubwa inakuaga kuozesha hawa ili wao waonekane wana nguvu. Manake ndio siasa yao.
Hawana nguvu, lakini ili waonekane wana nguvu wanafanya. Mfano tukionekana kwa Kongomani tuna nguvu, wanaloga Wakongomani, wanaozesha Wakongomani. Ndio vile ulivyoona FARDC ikalogwa, ikapewa rushwa, ikaliwa yote, ikaliwa, ikapewa rushwa, ikaoza, ikalogeka. Sasa wao ndo wanakuja Rwanda inapigana, inaonekana ina nguvu, kumbe inapigana na mtu ambaye hapigani. Hivyo ndivyo inavyokuwa nguvu yao. Sasa sikiliza, kulitokea 2024 chef de service de renseignement wa Uganda 2024 kwenye mwezi wa 11 alizuiliwa Kigali. Alikuwa amekuja kwenye mkutano wa kiusalama ulikuwa umeandaliwa Kigali, akazuiliwa. Walipomzuia walimnyang'anya simu yake, wakasachi ile simu yake, na walikaa na ile simu yake takriban masaa kama matatu, wanaikagua simu yake bila idhini yake, anawasiliana na nani, anafanya nini. Hilo jambo lilileta mgogoro mkubwa sana ndani ya hizi nchi mbili. Chef wa service de renseignement wa pays nyingine, Rwanda ilijenga uhasama mkubwa na Uganda, pamoja na kwamba baadaye Kagame alikuja kusema hapana, hivi na hivi vilikwenda vikarudi ikawa vile, lakini ili jambo ileta mgogoro mkubwa sana. Jambo lingine, wakati RDF inakungutwa sana na madrone, hapa naongelea 2024 hiyo 2025 mwanzoni, wakati mapapai yanaangushwa yanapigwa kule kabla hawajakamata Goma, walikufa sana, walikuwa wanadondoshewa mapapai mengi na mafenesi ya kutosha. Rwanda alikasirika, akamwambia Yoweri Museveni, bwana, wasoda wangu, askari wangu wanakufa sana ndani ya Kongo, na huu mchongo tunauchangia sisi wawili. Kwa hiyo mimi ninaomba na wewe uanze kupeleka wasoda wako kwa wingi, na wewe upeleke wasoda wako wengi, mimi tu ndo napeleka na kufa. Kagame Yoweri Museveni akamwambia Kagame kwamba ndiyo unalolisema liko hivyo, lakini mimi na wewe tumegawana maarea, maeneo. Wewe unakaa maeneo hayo hayo ya huku na mimi niko maeneo ya huku juu, ndo axe tulivyozigawa. Kama drone zinapiga, manake hazijaja kupiga axe yangu. Sasa unataka niache axe yangu nije kwenye axe yako? Na mimi kama wakipiga axe yangu, askari wangu watakufa, kwa maana waligawana axe. Rwanda aingie ndani ya Kongo kwa axe hii, mipaka ya Rwanda na Kongo, alafu Uganda aingie ndani ya Kongo kwa mipaka ya Uganda na Kongo. Rwanda akashakia Kaguta Museveni, akamshakia kuhisi labda Museveni anatoa busiri bwa chini kwa chini kwa Kongo ili yeye Rwanda apigwe na Museveni abaki salama. Hilo likaleta chokochoko nyingine kubwa kati ya wao wawili. Watu hawajui ni kupe siasa inavyokwenda Kongo na hizi nchi. Baada ya hapo kukatokea tukio lingine lililo kubwa. Ndani ya M23 kukawa makundi matatu makubwa. Kundi mmojawapo lilikuwa linasapotiwa na wapi? Na Kenya. Ndo kama hao unawaona akina Bertrand Bisimwa, akina Corneille Nangaa, wao walikuwa wako ndani na wako ndani ya M23, lakini mguu ndani mguu nje, ila wao akili yao ilikuwa kama iko Kenya sana hivi. Lakini pia ndani ya M23 humo humo kukawa kundi lingine la kina Sultan Makenga. Twende sasa kwenye jeshi, akina Sultan Makenga wao ni kama wanaegemea sana kwa Rwanda. Lakini humo humo ndani ya M23 pia kukawa kundi lingine ambalo lenyewe linaegemea wapi? Uganda. Ni kundi gani sasa? Hawa hawa ambao wako Kenya, akina Bertrand Bisimwa, akina Corneille Nangaa, walitumia Uganda kama nchi ambayo ni jirani wanayoweza kuwa wanakimbia kwa haraka. Wakiona mashambulizi yamekuwa mengi, wanakwenda pip, wafike tayari Uganda. Kwa hiyo ile Uganda kuwa anawapokea akina Galatia hawa Bisimwa na sana, Kagame akaweka conflict nyingine. Aha, hawa ni Wakongomani.
Sasa kwa nini wawe karibu tena na Uganda kuwa wanawahi kukimbilia pale tofauti na hapa? Yawezekana kuna siasa nyingine ya chini inayoendelea ambayo mimi sijui. Na kuambia kuna siasa humu. Sasa Muhoozi mtoto wa Uganda pia, Muhoozi mtoto wa Yoweri Kaguta Museveni, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Uganda, Muhoozi, na yeye wakati ametangaza 2025 mwezi wa pili, alivyotangaza kwamba kama wazalendo na majeshi yote yanayounga mkono wa Burundi na wa Tanzania, alitaja wote hao hawatatoka kwenye mapori yale ambayo yako kwenye axe ya Uganda kuingia kukaa, atawachoma wote, ataoa wote, ataunguza lile pori lote. Alisema hivyo Muhoozi. Muhoozi kusema vile, Kagame tena akakasirika. Ina maana Muhoozi anajitangaza ndo ana nguvu mpaka anaongea hadharani. Kwa hiyo Kagame akahisi kama vile Muhoozi mtoto wa Museveni na yeye amekuwa na siasa yake nyingine iliyo tofauti na yeye. Ndio maana anaweza akajibaraguza akasema vitu hadharani, akaandika akasema bila Kagame kujua, akujikonsulte na Kagame. Kagame akaendelea kuona hawa watu wana siasa yao nyingine tofauti na ya kwangu. Kwa hiyo ninachoweza kukuambia mimi iko hivi. Kama Wanyarwanda walioko Uganda wanafika mahala kusema Kigali, Uganda irevoir sheria zake na kuangalia vizuri namna ya kuwatunza Watusi waliotoka Rwanda wanaokaa Uganda, iangalie vizuri. Hilo neno halijatoka ovyo ovyo. Hilo neno hilo limetoka kwenye shina. Hilo neno limetoka kwenye shina, linajulikana kule lilikotoka. Ina maana kwa lugha nyingine ni kwamba hata Uganda mpaka leo ukisikia kesho kesho kutwa urafiki wa Uganda na Rwanda umeisha, siasa iko hivyo. Haijalishi Museveni ni Mtusi, Rwanda ni Mtusi, Kagame, siasa ni siasa. Pamoja na kwamba wote ni Watusi, lakini kila mmoja bado analinda maslahi yake, hakuna anayekula kwa mwenzake. Unaweza ukasikia kesho kesho kutwa M23 imeundwa Uganda na imeanza kushambulia Museveni, kwa sababu waasi wa Uganda wanaotesa ndani ya Kongo, wanaofanya Uganda iche ndani ya Kongo, au wale ADF haiko, wana formule tu, ni chemistry, ni formule chimique. Manake ADF ni formule politique walitengeneza, tutengeneze ADF iwe hivi, tuseme kuna ADF. Haya, askari wale wale wa UPDF wa Uganda ndo walitumwa Mkongo. Sasa ninyi mtakuwa ADF, ndo waasi wetu, tunajifanya tunakuja kuwatafuta. Ni sasa na Rwanda nayo ikafanya hivi, tutengeneze hawa waasi wao wanaosema tunakuja kuwatafuta, wakatengenezwa, ninyi kaeni huko, tutakuwa tunasema tunakuja kuwatafuta. Ni maformule tu de guerre, formule militaire, formule de politique, basi. Hakuna cha ADF, hakuna cha Twirwaneho cha Ngumino, hakuna cha Red Tabara, hakuna cha hiyo ndo RDF, hiyo ndo M23, hiyo ndo UPDF, hakuna tofauti. Kwa hiyo Uganda, siasa ya Uganda na Rwanda ipo pabaya na yenyewe. Siasa ya Rwanda na Uganda inaelekea pabaya. Jeshi la Burundi tunahama. Jeshi la Burundi, nishukuru sana Rais Ndayishimiye. Nishukuru sana Rais Ndayishimiye. Ni rais ambaye amejitoa kwa moyo wake wote, kwa roho yake yote, kwa watu wake wote, kwa siasa yake yote, kwa maneno yake yote, kwa upendo wake wote, kusimama na Kongo katika vita hivi vya Kongo. Nitaongea maneno haya kwa reserve, sitaongea yote ili nisije kutoa siasa iliyo an application, nisije kuiweka hadharani. Nimshukuru Ndayishimiye kwa sababu kama FARDC avaya baibu avaya bazalendo ilionekana kidogo ina aibu kusikia haya, tukifanya hivi tutachekwa, tukifanya hivi tutachekwa. Walikuwa wanaogopa kuchekwa na jeshi la Burundi.
Warundi wamekufa wengi ndani ya ardhi ya Kongo, si kuja kupigania nchi ya Burundi, lakini kwa sababu ya kupigania nchi ya Kongo, pamoja na kwamba wanapopigania nchi ya Kongo, Kongo inaposhinda na wao wanakuwa salama zaidi, hilo linajulikana. Lakini siasa ya Burundi inafanya Rwanda iende inakamatwa kisiasa pia polepole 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 polepole. Kwa sasa hivi waministre wengi wa Rwanda hawaruhusiwi kwenda kwenye nchi nyingi za Afrika, hata nchi nyingi za nje ya Afrika. Baada ya Ndayishimiye kuwa rais wa Union Africaine, imefanya hivi vyama vingine vingi vya Afrika, unasikia EAC, PIDCPGL, Binini, hivyo vyama vingine vingi ambavyo kumbe siasa zake zilikuwa zinafavorize sana Rwanda, tukisema mfano EAC. Sasa baada ya Ndayishimiye kuwa rais, amekwenda kuviona hivi visiasa, amekwenda kuviona hivi vifaili, yeah, ndo amefinya vitu vingi na kuvikosesha pumzi. Sasa Rwanda mpaka sasa hivi hii EAC iliyosemwa EAC, Rwanda haina access ya urahisi sana mpaka hivi kupata misaada ya Kenya kiurahisi, hata kupata misaada ya Uganda. Nakwambia kama media za Rwanda zingekuwa na uhuru wakuwa wanaongea kama media za Kongo, nakwambia Wanyarwanda wengi wasingekuwa wanaishi ndani ya Rwanda leo, manake ndio angesikia hata uhuru wa kukimbia, ila wanakosa uhuru wa kukimbia kwa sababu mateso wanayoyapitia, shida wanazozipitia hazitangazwi, hazijulikani, ndio kila mtu anakufa kimya kimya. Ndayishimiye amebana politiki ya East Africa, politiki ya EAC vizuri. Rwanda inaenda inakufa, inaenda inanyonywa. Rwanda inakuwa kama pine ya gari ikitobolewa na kasindano kadogo, upepo hauishi moja kwa moja pu, unaenda unaisha pole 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 pole, na hujui kama imetoboka pine, lakini inaenda, utakuja kushtuka tu, unaanza kutembea janti gingi, kuna nini? Kuja kuangalia, kumbe pine imeisha upepo. Ndio gisi ambavyo Rwanda imekamatwa kisiasa. Ila tatizo ni kwamba wakongomani wengi, hasa politiki ya kumaliza hivi vita haijainvestir. Gouvernement ya Kongo haijawekeza kupigana na Rwanda kumaliza hivi vita. Kama ingekuwa imewekeza huko, vita vilikuwa vimeshaisha, kwa maana hata yenyewe Rwanda haina pumzi tena, inahema kwa kupulizwa pulizwa. Wende kiuchumi inapulizwa pulizwa. Chakula Rwanda kimepanda bei, inapulizwa pulizwa. Usafiri, mafuta yalipopanda bei, mafuta juu ya Ukraine, sijui Iraq, sijui wapi. Maana yake Rwanda ndo mafuta yalipanda bei kuzidi nchi zote za Afrika Mashariki. Maana yake ilinyemelewa. Rwanda sasa hivi inanyemelewa na kila kitu. Sasa kama Kongo, serikali ya Kongo ingesema tu kwanza tufike tu Rubaya tu. Kufika tu Rubaya, kufunga Rubaya pa, hakuna tena access ya minerai yote kutoka Murubaya kwenda Murwanda. Manake kungekuwa hata greve, kusingekuwa hata mishahara ya bafonctionnaire baleta. Aliko watatoa wapi? Rubaya pa basi. Lakini mpaka hapa Rwanda inaishi pabaya na inapumulia madrip. Rwanda inaishi pabaya na inapumulia madrip kabisa kabisa. Na hautaambiwa wala Rwanda haitatangaza, lakini ukweli ndio huo ninaokuambia. Ukweli ndio huo. Naomba nisome komenti 10 tu, nitasoma haraka.
Kwa maana kuna swali ambalo niliambiwa nilioje watazamaji wangu nao watoe maoni yao na serikali isikie kile ambacho Waswahili wanakisema. Swali nililouliza ambalo niliulizwa linaoji huko kutokuavanse kwa wazalendo na kwenda kukamata. Je, kosa ni FARDC au kosa ni wazalendo wenyewe? Kwa sababu ndani yao wamekuwa na wasaliti, mko wasaliti ndani yao. Kosa liko wapi? Walaumiwe tu FARDC ama walaumiwe na wazalendo? Ndio nimeoji hiyo swali. Sasa naenda kusoma kwa haraka sana ili serikali isikie kile ambacho mmekisema. Joseph anasema wazalendo hawasongi mbele kuhusu moja, commandement militaire; mbili, munition au logistique; na tatu, politiki ya Felix anapenda vote isipatikane ili aendelee kubaki madarakani. Shauri Jonathan anasema jambo mzee wa mbichi na kufuata kutoka South Africa, Zeerust sijui inaitwa hivyo, utanisamea. Sauti iko fresh kabisa. M23 itajua kama hakuna mukate mugumu mbele ya chai. Sawa, nakushukuru. Twende ya Benji Mazirane anasema hivi, Mazirane anasema hivi: mzee wa habari mbichi, ikiwa wazalendo hawasongi mbele ni kwa ajili ya kujihusisha na mambo ya FARDC sana kuliko kujitegemea wenyewe katika vita na kutokuwajali. Sasa tembelea kwenye uamuzi wa FARDC. Wanatembea kwenye maamuzi ya FARDC. Lakini pia Eduardo Mugisho anasema bazalendo wanakosewa na mot d'ordre kuvita, hawana la kusema. Pili, wako na nguvu ya kupigana ila hawapewi nafasi ya kuonesha nguvu zao kwenye wananyimwa munition na FARDC. Njala inawasumbua kwenye vita. Gouvernement nasikia. Mahano na Kyoyo anasema wazalendo wapewe commandement yao wenyewe na President Fatshi direct bila kupitia FARDC, ndipo tutashinda haraka. Joseph Ngonga anasema haujakommente juu ya hiyo. Lakini pia Eduardo akarudi kusema, niongezee kusema kwamba bazalendo wasibakie tena nafasi moja na FARDC, pia wasitumikishwe tena na commandement ya FARDC. Fatshi Beto akamate bazalendo kama force spéciale du pays ya Congo na wapewe malipo. Hayo ni mawazo yake. Lakini pia Gaston Musafiri anasema jambo sana ndugu mtangazaji, na kufuata nikiwa Kindu kuhusu wazalendo kutokupiga ya kwanza biko désorganisé, kia pili balikuta vita iko politisée, bakashindwa vya kufanya, bingine bakapewa rushwa, bote bako mumakosa. Wow, Kinshasa nasikia. Akaendelea kusema Eduardo Mugisho kwamba ningekuwa president ningepatia bazalendo valeur ya juu sana na kuwa encadre bien, pia kuwafinanse pesa ili waongeze utaalamu kusudi iwe jeshi la kutamanika dunia nzima, na hakuna nchi ingewachezea. Okay. Dada Anima Pendo naye ameingia, mtoto wa kike sasa kwa mbwembwe zote. Dada Anima Pendo anasema atubu tu kabisa. Anaongelea Tshiwewe, anaongelea Tshiwewe. Atubu tu kabisa sababu ameisaliti gouvernement yetu ya Kongo. Alikuwa rafiki ya warebele wa Galatia. Tshiwewe alipoteza idéologie militaire, alishindwa kuheshimu constitution ya nchi. Atubu zambi. Na mimi nasema Tshiwewe atubu zambi, alikosea. Kwanza ni mchungaji mwenzangu. Isabel Mulevarian anasemaje? Huyo fani tusi check kwa check, kwani inaweza kuwa siri ya Wamarekani kumutorokesha kwa siri. Politiki ina siri yake, sijui. Ameambiwa atoke mu ardhi ya Kongo. Dada Anima Pendo akasema Waugande wasiseme wazi bila kuficha. Watusi wameambiliwa warudi kwao Rwanda haraka iwezekanavyo. Waganda hawapendi tena wapewe madaraka ndani ya Uganda. Mambo hayo sasa. Dada ni Mapendo na yeye ameingia kwenye kupasua ngoma za watu. Sisi tunaongea kidogo, wewe unaanza kuvipasua haraka. Uganda imeambiwa warudi kwao. Hey. Okay, Shobola Dormi anasema FARDC sio wanajeshi. Mimi naomba wa majimaji, yani wazawaza, waendelee wasisikilize maneno ya FARDC kwa sababu FARDC ni wanajeshi wa kabila, kwani wazalendo hawajui hilo. Sisi tuko nyuma ya Rais Fatshi Béton Concasseur Aigle Noir. Dada Ani Mapendo leo anaporomosha vingi vingi kweli. Nisome yake nyingine imeingia hapa haraka. Dada Ani leo umekuja kwa spidi zote. Dada Ani Mapendo anarudi kusema Constant Mutamba akiwa kiongozi kesho, wewe utakuwa ministre de la communication au ministre des affaires étrangères. Asante sana. Amesikia Constant. Tuko naye sambamba na hivi iko live. Constant umesikia baba? Unipe defense. Okay. Oye Joshua anasemaje? Sisi Bakongo mani tutawabana bapumbafu hapo bote pale pole pole tu. Hapana bakutukana. Jean Denga anasema mimi ni Kangeta Amani nikiwa Kolwezi. Asante kwa information nzuri sana. Wewe unastahili kuwa ministre wa defense. Mungu akubariki. Amen. Mwingine nimepewa defense yangu ya pili hiyo jamani. Ministre ya defense hiyo napewa. Niliuliza hilo swali au wanajibu. Sisi tutafanya mgouvernement moja na Constant Mutamba. Juu ya hata hii ya Tshisekedi, hii gouvernement Tshisekedi iko na virusi vingi. Sasa sisi hatupendi buchafu buchafu. Sisi ni watu wa kufagia, tunafagia. Sasa kutumika mwiya buchafu habiko sana. Sasa tutakapoingia mu gouvernement yetu ya Constant Mutamba ya kwetu, juu iko hapa mbele kidogo, nipewe fonction gani inanimerite? Ndo sasa hivi watu wanajibu. Watu wa Bulu wameshasema nipewe ministère de défense. Sijui na wewe unasemaje? Oye Joshua anasema hata kama wakitengeneza ujinga zao ya kutengeneza Ebola, lakini hatutakufa magonjwa ambao imetengenezwa na wapumbavu hapo. Mbona unapenda kutukana baba? Mpaka ya kutukana sio vizuri. Dada ni Mapendo, nadhani dada ni Mapendo, wewe hujaenda kazini leo, maanake unaandika sana mama. Haujaenda kazini leo. Dada ni Mapendo akarudi kusema kosa ni gouvernement, commandement militaire zinapita bwingi kila leo, recul stratégique kila leo, repli stratégique, hiyo inavunja nguvu za wazalendo. Asante. Lakini pia Jean Baptiste Kalule anasema mutu ambelie gavana Evariste, mutu amniambilie gavana Evariste Somo, Apigane huku Mulubero, na kama hapendi aruhusu wazalendo wapigane. Evariste, ruhusu wanaume wapigane bwana. Pasco Mkowa anasema mchungaji, tulipata habari ya Wagalatia walipata sanctions za Umarekani. Ni kweli? Ni kweli. Wagalatia walitandikwa misanction hiyo. Hawana bahati. Unajua huu ulikuwa wakati kwa hizi sanction nyingi zenye wanatandikwa, unajua wako traumatisé, masanction yanawatraumatize. Sasa ilikuwa bon temps, ilikuwa bon temps ya watoto wa mungini wazawaza wale wale wafanye vitu wanawapeleka mputa mputa. Hapa ndo palikuwa wapelekwe, manake wapumue pumzi ya moto manake kama wanapumua pumzi ya moto kwa kukimbia mpaka mapafu yanashindwa kukokota hewa wengine. Basi niachie hapa. Rafael Kashanga anasema mtumishi, tuambilie Beto ashanje waongozi wa majeshi vitani please, toka Kampala hapa.
Lakini pia Walumona Mukuluta anasemaje? Mungu atusaidie sana Wakongomani. Yo. Lakini pia Mahano Nakyoyo anasema unastahili kuwa mshauri mkuu wa president. Papa Constant, umesikia bapeti balobike natakiwa niwe conseiller. Sasa conseiller wa nini? President anakuwa na ba conseiller ba mingi, lakini huyu ni conseiller wa matière politique, ou conseiller wa matière de guerre, ou conseiller wa matière de développement, ou conseiller wa maffaire coutumier, conseiller wa maffaire ya droit. Mimi ni conseiller wa vitu vya nini? Sio tu ku conseiller, ma conseiller na kuma département. Watu wa Mungu mahala popote mlipo, mimi ninakwambia hivi, Rwanda inakamatwa pabaya na namna ambavyo inapumua sasa hivi. Rwanda pei inavyopumua ni kama vile mtoto ameumwa kichomi, mtoto ambaye anataka kuanza kutambaa, anataka kujifunza kuanza kutambaa, alafu anaumwa kichomi, anaumwa na pepo punda, alafu na homa malaria inaingia ndani. Sasa hivi yote ni magonjwa vikubwa binamfika mahala ambapo anataka aanze kutambaa. Sasa anakuwa affected na vigonjwa vikubwa vitatu. Sasa unakuta katoto kanapumua. Sasa mama yake pia hana maziwa ya kumpa huyu mtoto. Wakati huo ameshamkataza kunyonya ili mama yake afatishe mtoto mwingine, au mwingine ameshakuwa mtumbo. Sasa haka kadogo kameshafatishwa haraka, mimba imeingia, akali vizuri. Sasa pepo punda imekamata, malaria imekamata, kichomi kimekamata. Unaona kanavyopumua kale katoto. Hivyo sasa ndo anapumua Rwanda. He, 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 he. Manake imekamatwa vibaya. Watu wasioona, watu wasiojua siasa, ila tunavyoiangalia siasa na tunavyoiona Rwanda inatia huruma, manake imelazwa, ipo kwenye maserumu, madrip. Hata hizo position zote ambazo naambiwa Rwanda iko mu maposition, Rwanda wanalinda ma frontiere Rwanda, hakuna M23, hakuna. Saa nyingine mimi kuna simu moja, kuna telefone moja nilikamata, ngoja niwaibie hii siri, lakini msimwambie mtu, ibaki siri yetu sisi wenyewe tuko live, msimwambie mtu. Mimi nilitumiwa audio moja ya telefone, kiongozi mmoja wa M23 anaongea na kiongozi mmoja wa FARDC, anamwambia hivi, gisi vitu vinaenda, bagarso banakuwa demoralize, bagarso bamepoteza espoir, banakuwa desespere juu banaona ni kupigwa bao tu, ni kurekile, ni kunyang'anywa masehemu. Kwa hiyo bangefanya kitu babape hata malocalité tatu hata nne bakamate, ili kurudisha morale mubapeti, babape hata localité tatu nne tano, ili bapeti bapate morale, bapate angalau hata idéologie, hata bapate espoir. Banaambia FARDC ye, na ni kweli baadhi ya audio kufika, mimi nimesikia tu siku mbili siku tatu kusikia hey, Kinigi M23 imekamata imeingia Kinigi M23 ye. Nikasema kumbe hivi vitu ni mateatre wa. Nikasema hivi vitu vingine kumbe ni mateatre, ni maigizo tu. Naona FARDC inafanya ni mamise en scène, ni masketch, hakuna hata vita hapo, anafanya mamise en scène. Ndio pale ukasikia M23 imekamata Kinigi, imekamata pale pale. Ye, kweli zile localité tatu na wamepewa. Kumbe objectif ilikuwa warudishe morale mu M23 juu watu wengi wamekuwa desi, wameona habataweza kitu, banakuwa banapigwa pigwa, banakuwa banafukuza, bapete banajirendre sana juu habana espoir te. Abonnez hivi unasikiza habari zote, umesha jiabonner. Jiabonner s'il vous plaît. Jiabonner s'il vous plaît. Ndo hiyo ndo tatizo inasumbua nchi hiyo. Hiyo ndo tatizo inasumbua nchi. Nisome komenti tatu za mwisho tumalize. Ndugu Alke A Alkibulanu Ferme sijui ni nini, anasema FARDC ni wasaliti na wasio wasaliti wako na sura mbili, hawaaminiki. Okay, lakini pia akasema mbona ADF inaua watu sana, kwa nini serikali haiwamalizi? Miaka nenda miaka rudi, sijui kwa nini. Lakini pia The Gogo anasema Dunia Sombia. Oh, ni ndugu yangu Dunia Sombia. God, mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Nakutafuta mtumishi wa Mungu, ndugu Sombia, huyu ni mtumishi wa Mungu. Nakutafuta sana. Sina namba yako basi, ungeweka hata kwenye comment. Ya ndugu Dunia Sombia ya anasema watupatie ruhusa twende Rwanda, yaani tunaamu sana. Yeah, mtumishi. Taenda kuchunga makanisa au utaenda kufanya nini Rwanda? Okay, lakini pia Mujana Josephat anasema mzee wa mbichi, le prophète de la République, weye napasha penda wakupe fasi ya conseil des chefs d'etat. Conseil wa nini? Jean Baptiste Kakule anasema kwa nini habapendi kupigana ama huku Lubero akuko Kongo? Kama Walikale na Masisi mbona wako napigana kama hapendi atoke kukiti? Ii, amekasirika kama rais hapendi kupigana atoke kukiti. Pasco Muko anasema mzee, tuna habari kutoka Rwanda, walitoa kibarua cha kusema wakongomani wanaotumikia kule wote warudi nchini mwao. Ni kweli? Ni kibarua iko kirasmi? Sijui, sijaipata hiyo taarifa, nitaitafuta kesho kwenye habari mbichi tutaiongelea. Manjanja karudi kusema wewe unastahili kukuwa conseiller principal de tous les conseillers du président. Sasa kwa nini hawapendaki badilisha wakubwa kwenye arme? Hata tulalamike namna gani? Nimekufuata hapa Goma. Ninakushukuru sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mbaletu TV katika kipindi chetu cha habari mbichi. Mimi nikwambie, Rwanda hali ni mbaya, imebanwa sana. Kama gouvernement yetu ingedeside kushinda hivi vita kwa kupigana vita, huu ulikuwa wakati mzuri. It was a good time, a good moment, it was a good time. Yeah, c'était bon moment, bon temps de le faire. Lakini sioni kama gouvernement iko na mpango gani na vita hivi. Jiabonne s'il vous plaît, partagez émission ili tufike mbali sana, na watu wengi hawajajiabone. Niombe ujiabone. Habari Mbichi we droit yako. Ulikuwa nami mzee wa Habari Mbichi. Tukutane kesho.